Ahlan wa sahlan wa marhaba. Dakika 90 zimemalizika katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni Simba Sports Club wanakwenda hatua ya makundi. Simba Sports Club wanawaduaza hapa Ahli Tripoli. Salum Abdallah try again. Musa Azan kama hawaamini ambacho kimetokea. Selemani Abdallah Matola akiwa na kocha mkuu Fadlu Davids akiwa anakumbatiana na wachezaji wake. Musa Kamara akiwa anaambia ni mimi. Simba wakiwa wanasonga tena hatua ya makundi na kuwaondosha Ahli Tripoli. Safari ya kuzimu, safari ya moto, safari isiyokuwa na nani ambaye anaweza kaisaidia Ahli Tripoli. Sasa wana kama goti ambalo wamelipiga hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Safari ya kuzimu ambayo imekuwa ni ngumu mno, Mabululu. Lakini kwa upande wa Simba, Leonel Ateba, kazi kubwa katika mchezo huu. Hawaamini, wanakwenda kwa mwamuzi kutoka Guinea wakiwa wanazungumza wanachozungumza Ahli Tripoli, na mwamuzi anajaribu kutoa kadi nyekundu. Cristovao Paciência Mabululu amekuwa na fair play kwa dakika zote, ameharibu fair play yake kwa dakika ya mwisho, anakwenda kumzonga mwamuzi, anaonyeshwa kadi nyekundu. Cristovao Paciência Mabululu. Mashabiki wa Simba, kilele cha furaha hakitamaniki kwao, wamekuwa na furaha mno, lakini ni furaha katika soka la Tanzania, ni furaha katika ngazi ya vilabu. Yanga wakiwa wanakwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa, Simba nao wanakwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho, lakini pia milioni 15 za mama Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa Simba kutokana na kile ambacho amekifanya. Walikuwa na Ulama Eid Salum Kidedea kwa dakika zote 90. Full time Simba Sports Club 3, Al Ahli Tripoli 1. Kwaheri.